Ya mtazamaji wa Global TV Online, niko na semaji la Kafa Ahmedy Ally, ataniambia kuhusu maandalizi yao ya mchezo Simba dhidi ya KMC. Hatujamaliza semaji.
Hatujamaliza.
Ya maandalizi yakoje kiupande wenu?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, maandalizi yamekamilika 100%. Kila kitu sasa kiko shwari, kiko superb. Wachezaji wetu wote wote wako tayari. Wale ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa wamejiunga na wenzao na kikosi kiko shwari. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna majeraha yoyote. Hii maana yake ni kwamba tunaingia kwenye mchezo wa kesho tukiwa tumekamilika kwa 100%.
Mmecheza mechi mbili za kirafiki hapo nyuma za kimataifa. Hii inawapa picha gani kuelekea michezo yenu ya kimataifa ambayo inaanza hapa karibuni?
Ya, mechi zile za kirafiki za kimataifa zilikuwa muhimu sana kwa ajili ya kuangalia wapi kikosi chetu kilipo, na namshukuru Mwenyezi Mungu. Kupitia mechi zile mwalimu, walimu, benchi la ufundi wameona wapi panahitaji maboresho zaidi. Tuliwaambia wana Simba hatuendi kutafuta ushindi kwenye hizi mechi na kwenda kutengeneza timu. Kwa hiyo tumecheza mechi mbili, moja tumeshinda, moja tumefungwa, lakini kipo kitu ambacho cha kiufundi mwalimu amekiona, kimefanyiwa marekebisho zaidi. KMC anakwenda kukutana na kitu kizito kichwani.
Amekuwa wababe wakubwa sana mbele ya KMC. Nini siri ya huu ushindi katika kila mechi ambazo huwa mnakutana nao?
Sisi ni wababe wa timu zote za Tanzania. Inatokea tu Kibonde siku moja anatufunga, anashangilia mwaka mzima. It's happened kwenye football. Lakini sisi ndo superior team hapa Tanzania. Kwa hiyo KMC bahati nzuri tunamfunga kila siku. Yaani tukilala tukiamka tunamfunga. Msimu uliopita tumempiga home and away tena mabao mengi. Nafikiri ndo timu tumemfunga mabao mengi zaidi msimu uliopita. Maana tulimpiga 4 Tabora, tukampiga 2 hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo bao 6. Na hatujamaliza, tunaendelea pale pale. Anakuja Benjamin Mkapa, anayekuta Simba ikiwa ya moto, Simba iko on fire, Simba hakuna tunachohitaji zaidi ya ushindi mnono.
Kocha msaidizi Suleiman Matola amesema kwamba Joash Onyango hatakuwepo katika kikosi. Je, nini tatizo au nini kitu ambacho kinamsibu Joash Onyango?
Yuko salama wa salmin, hatakuwemo kwenye mchezo kwa sababu hajafanya training na wenzie kwa siku hizi mbili, kwa maana ya Jumatatu na Jumanne, kwa hiyo hawezi kuwa sehemu ya mchezo. Lakini baada ya mchezo huu kila kitu kuhusiana na Joash Onyango kitakuwa kimekwisha, atakuwa sehemu ya timu.
Umekuwa ni mhamasishaji mzuri sana kwa wachezaji, kwa washambuliaji, I mean hawa mashabiki kwenda katika kuangalia game, lakini mahudhurio ya mashabiki wa Simba yamekuwa hafifu sana. Ni kitu gani ambacho kinawakatisha sana moyo au unawaambia nini mashabiki?
Na kuweka hili sawa, sio kwamba mashabiki wanaingia wachache. Katika mechi zetu zote mashabiki wa Simba ndio wanaingia kwa wingi uwanjani kuliko vilabu vyote vinapokuwa nyumbani. Sasa lakini kiwango anachoingia hakituridhishi sisi kama Simba. Tunahitaji kuona wanaingia wengi zaidi, na ndio maana tunasema hakituridhishi mashabiki wanaoingia Simba. Napenda kuona kila siku tunapiga hatua, na nataka kutengeneza mazingira ya kwamba tunacheza na KMC watu wanajaa Benjamin Mkapa, nacheza na Geita watu wanajaa Benjamin Mkapa. Sio kusubiri dabi, sio kusubiri mechi Azam ndo watu waje kwa wingi. Kwa hiyo kila mechi tunataka kuitengenezea thamani sawa, ili watu waje uwanjani kwenye kila mechi. Ndiko tupo kwenye huo mchakato, na ndio maana tunawaomba mashabiki wa Simba waje kwenye mechi ya KMC kwa wingi kama ambavyo wangekuja kwenye mechi nyingine kama ni ya kimataifa ama dhidi ya mtani. Kwa hiyo kila mechi sisi kama Simba lazima tuwe mfano wa kuonesha kwamba tuna uwezo wa kuja kwa wingi uwanjani.
Kiufundi zaidi tunahitaji washambuliaji wawe ndio ambao wanafunga magoli mengi, nikimaanisha John Bocco, Habibu Haji Kyombo, Dejan Jovic, lakini wao wameonekana kuwa na ukame mkubwa sana katika kufunga, lakini badala yao tuna wafungaji wenu wa magoli mengi wanapatikana katika wings za kushoto, wakina Pape Ousmane Sakho, Augustine Okrah. Katika swala zima la ushambuliaji hapa katika striking force yenu, nini shida?
Kwanza ni swala la kiufundi kama ambavyo umesema, lakini kwenye modern football si lazima mtu fulani ndo afunge. Kwenye modern football timu inatengeneza nafasi kuanzia kwa golikipa wako. Wakati kipa anaanzisha mashambulizi, tunaita shambulizi, kwa maana Aisha anapoanzisha mpira kwenda kwa Shabalala ama kwenda kwa Kapombe, pale anatengeneza shambulizi. Kwa shambulizi lile linakwenda mpaka kufika mwisho, anayekuwa wa mwisho pale With the ball ndiye ambaye ana jukumu la kufunga at that particular time. Kwa hiyo atakuwa nani? Atakuwa Sakho, atakuwa Shabalala, atakuwa Kapombe, atakuwa Kapama, atakuwa sijui na yoyote atakayekuwa pale na mpira wa mwisho ndio mwenye jukumu la kufunga. Kwa hiyo hatuangalii kafunga nani kashinda nani, tunachoangalia timu nzima imehusika kwenye build up ya goli.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba dhidi ya KMC?
Tukutane Benjamin Mkapa, tuna jambo kubwa tunakwenda kulifanya pale. Ni mechi muhimu, ni mechi nzuri, ni mechi ambayo tunakwenda kuangalia Simba ambayo imezidi kuimarika.
Mtazamaji wa Global TV Online, nilikuwa na semaji la CAF Ahmedy Ally na mimi ni Edward Mbaga.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.